Kote unaangaza.
Tumebarikiwa baraka kubwa kupata ukombozi. Tumebarikiwa baraka kubwa kupata ukombozi. Adhabu ya amani yetu ilikuwa ni juu yake. Adhabu ya amani yetu ilikuwa ni juu
Victory. Victory.
Kusababishia uwe mbali na Mungu, yanaweza yanakusababishia wewe kumkosea Mungu. Unaona pale watu wapo, unaona pale wamekaa walevi, wewe pale unasogea kukaa nao. Kwa nini? Wewe umeshajitakasa, umeshakuwa mtakatifu. Epuka na marafiki ulionao. Angalia, je, hawa mwenendo wao ni mzuri? Mwenendo wao unampendeza Mungu? Kama unaona mwenendo wao hauko sawa na Mungu, jiepushe nao mapema. Pale unaendelea kukaa nao wakati wao ni waovu, wanaona huyu unayetembea naye mwenendo wake sio mzuri, kwanza hajaokoka, mwenendo wake ni mbovu, mbovu na mbovu. Sema ya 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 ya. Kwa nini usiepuke naye? Au kisa ana hela sana ndio maana unaona ukiepuka, utaepuka tu vitu. Unaona mwenendo wake sio mzuri, jiepushe naye. Unatembea na watu wasengenyaji, kwa sababu wale wasengenyaji hawawezi wakatembea kidogo bila kusengenya mtu. Wakitembea kidogo lazima watasengenya, lazima watasengenya, kwa sababu wale wasengenyaji. Na wewe ambaye ni msengenyaji, njoo kwa Yesu, maana ndio njia ya kweli na uzima. Ukija kwake usengenyaji wako utaisha. Ukija kwake yeye anakuondolea mizigo yote ya dhambi. Sema ya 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 ya. Wewe muongo, wewe mzinzi, njoo kwa Yesu. Hiyo ndio njia pekee, ndio njia pekee, hamna njia nyingine. Unamwona jirani yako ambaye, tuchukue mfano mtu ambaye ameokoka, yeye mtu ambaye ameokoka anakuwa kabisa kweli kweli, kwa sababu kuna wengine wanasema ameokoka lakini ni waongo, huyo hajaokoka. Mtu aliyeokoka ni mtakatifu. Nazungumzia yule ambaye aliyeokoka mtakatifu, yeye harogwi. Yesu asifiwe. Hawezi akaroga kabisa. Upo labda unajiuliza, nifanyaje? Mimi kila siku narogwa, mimi kila siku naangiwa, nifanyaje? Njia yako ni njoo kwa Yesu, hamna njia nyingine. Njia yako ni njoo kwa Yesu, ndiyo njia pekee. Kwa siku ya leo somo langu litaishia hapo. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa njia ya watu wako hapa kanisani, umenitia nguvu na ujasiri Mfalme. Nimesema neno lako Yesu, asante kwa kuwa ni mwema. Mpiganie hata mhudumu mfano wako anayefuata mwingine, mwezeshe, mtie nguvu na ujasiri. Ujumbe Bwana nikaupokee na ufanyie kazi. Nikuomba na kushukuru, amen. Karibu mtumishi.
Nafasi ndio hii, hakuna nafasi nyingine. Ukisubiri kesho, kesho ni ya wengine. Wako waliolala hawakuamka. Mimi na wewe umepata nafasi. Kama unahisi kuna mazingira na nafasi ambayo ulimpa nafasi shetani, nafasi ni hii. Tunatoa kipindi na muda mfupi. Kama upo unaweza kuwa unasogea sasa, ili ujipatanishe na Mungu wako. Mungu wetu anatupenda, anatuwazia yaliyo mema. Hapendi tupotee, bali tufikirie toba kila wakati. Hapendi upotee, na mwana ampendaye huwa anamkemea na kumrudi. Ndio maana anatuonya namna hii, ana kusudi jema na sisi. Kama una namna yoyote unahisi unatamani kutengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu sasa. Mungu anakupenda. Amen. Amen. Na muda huu sasa, kama hayupo, tuuache kwa ajili ya mhudumu wa pili, kulingana na muda wetu ataukomboa wakati. Nimshukuru Mungu akiwa anapanda madhabahu. Mimi ndio jina lako Kristo.
Asante kwa sababu nalipenda kanisa. Umenena nasi, unatuwazia mema. Saa hii tunahitaji kulisikia neno lako kwa awamu ya pili. Nahitaji neema yako Bwana isipungue. Zidi kulitengeneza kanisa kama jinsi upendavyo. Naomba nikishukuru katika machache. Amen. Wote kwa ujumla.
Haya. Naombeni Beroya na Glory. Nataka nianze na Glory. Mnanitajia Biblia ina vitabu vingapi? Hapo mnaniambia kwa pamoja hapo wote kwa sauti. Tumeelewana? Haya. Biblia ina vitabu vingapi? Vingapi? Agano la Kale lina vitabu vingapi? Vingapi? Hamjakosea? Haya. Agano Jipya lina vitabu vingapi? Vingapi? Sasa ili nijue kama mnavijua, naombeni mvitaje, halafu mkiwa mmewaangalia wazazi. Haya, vitajeni. Amina, naombeni mtulie kwanza, si ndio? Tuwaone Beroya nao, si ndio? Haya. CWI Chief Kiswahili CWI. Haya. Glory umemtajia kwamba Biblia ina vitabu 66. Agano la Kale ina vitabu 39. Agano Jipya ina vitabu 27 wakavitaja. Haya, nyie naombeni mnitajie Biblia ina sura ngapi? Sura ngapi?
1189.
Hawajasikia. Fundi mitambo tuwashie mic. Tunarudia. Biblia nzima ina mistari mingapi? 1100 kweli? Haya. Agano la Kale ina sura ngapi? 920 kweli? Mbona mna mashaka? Agano Jipya ina sura ngapi? Ngapi? 260. Haya.
Biblia nzima ina mistari mingapi? 31. Sogeni kwenye mic. Hamsikiki. Glory, nimesema msogee huku. Mbona mnachangamana na Beroya? Na Biblia nzima ina maneno mangapi? Rudia tena. Mstari mrefu kwenye Biblia ni mstari gani? Mstari mfupi kwenye Biblia ni mstari gani? Sura ndefu kwenye Biblia ni sura gani? Sura fupi kwenye Biblia ni sura gani? Katikati ya Biblia ni kitabu gani? Biblia nzima imeandikwa na waandishi wangapi? Imeandikwa kwa muda wa miaka mingapi? 1600. Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele. Haya, narudi kwenu Glory. Narudi kwa Glory. Naombeni mnitajie nguzo tatu za kanisa la EAGT au za mpango mkakati. Haya, na nasema moja, unataja moja, mbili, tatu, kuwa mtoaji. Hizo ndio nguzo. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Nigeukie Beroya. Beroya, naombeni mnitajie misingi 16 ya kanisa letu la EAGT. Msingi wa kwanza, msingi wa pili, msingi wa tatu, msingi wa nne, msingi wa tano, msingi wa sita, msingi wa saba, msingi wa nane, msingi wa tisa, msingi wa 10, msingi wa 11, msingi wa 12, msingi wa 13, msingi wa 14, msingi wa 15, msingi wa 16. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Lakini Beroya, kwa kuwapendelea, naombeni mnitajie na maadili ya kanisa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Jamani kanisa, tuwapigie makofi na vigelegele. Hivyo ni vichache kati ya vingi tulivyowekeza ndani yao. Kulingana na muda tulionao, hatuwezi kukaa kuanza kumsikiliza mtoto mmoja mmoja kusema vifungu alivyovitunza kichwani. Kuna watoto hapa ametunza sura nzima ambayo inaweza kuwa na mistari 20 mpaka 30. Akianza kuitaja hapa, muda utazidi kusogea sana. Kwa hiyo kulingana na muda tulionao, tukaona tuwe na machache kati ya mengi tuliyoandaa, ambapo tuliandaa kuwa na vitabu vya Biblia kama tulivyovitaja, tuliandaa kuwa na misingi ya imani. Kanisa la EAGT lina misingi 16. Hebu ifuatilie, inawezekana kuna ambao umeokoka mwaka huu Hujaijua ni misingi gani? Tumeitaja hapa, lakini inapatikana. Lakini tuna nguzo tatu za kanisa letu la EAGT, ambapo hizo kama mshirika wa kanisa letu tunapaswa kuzijua. Sisi watoto tumepiga hatua, vyote tumevijua, lakini kuna maadili ya kanisa letu la EAGT. Kwa vitu vya namna hii ni vichache kati ya vingi tulivyoviandaa. Naombeni tulie Glory. Glory, naombeni tutulie. Naombeni tutulie Glory. Tumeelewana? Naombeni tutulie. Hivi mnajua tukitoka hapa tunaenda kula wali? Mnajua tukitoka hapa tunaenda kula wali? Yaani kama unapiga kelele, kama unanisumbua, hauli wali, ngoja niwe nawatazama. Na kulingana na muda tulionao, niwaombe turudi kwenye nafasi zetu tukae tena.
Bwana apewe sifa. Kipindi hiki ni kipindi muhimu tena cha pekee. Tunakwenda kutegemeza madhabahu ambayo ni baba yetu mchungaji na familia yake, kwa sababu hawa ndio wanaotubeba. Wakitoka hawa wanafuata wazazi, wakitoka hawa tunafuata sisi, si ndio vile jamani? Sasa sema ehe. Mhubiri wa kwanza alikuwa sema la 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 la. Sisi ni watoto. Amen. Sisi ni watoto. Katika kutafakari miaka yote tumekuwa tukitegemeza kile na kile na kile na kile. Leo tumeenda mbali kidogo, sema mbali kidogo. Tunaona baba yetu hana kisemeo. Baba hana nini? Maiki nisemee nini? Maiki waimbie hawa. Maiki nani? Maiki nani? Sasa kwa mtazamo wetu sisi chipukizi wa Injili tukaona tumtafutie baba kisemeo cha peke yake. Amina. Hicho kisemeo gharama yake sisi kama watoto ni 250,000. Sisi tuna shilingi ndogo ndogo ya Kitanzania inaitwa 100,000. Tunapungukiwa na shilingi ngapi hapo jamani? Tunapungukiwa na shilingi ngapi? Hebu njoo useme. Simama. Simama, sogea, sogea, sogea. Ehe, tunapungukiwa na shilingi ngapi? 100,000. Tunapungukiwa na 100,000. Sisi CWI tuna 100,000. Yeye huyo anasema anapungukiwa na 100,000. Hivi ni sahihi? Nani arekebishe? Amesema huyu, njoo wewe useme. Mmoja tu anyaguke. Nataka CWI Glory njoo useme. Tunapungukiwa na shilingi ngapi? Gloria njoo useme. Haraka Glory. Gloria hajui. Tunapungukiwa na shilingi ngapi? 200,000 na 150,000. Ili tupate 200,000 na sisi kama CWI huwa tukisemaga neno huwa tunapenda litimie, ndipo tukiondoka hapa na mioyo yetu imesuzika. Sisi tukiahidiwa huwa tunapenda tutimiziwe ili mioyo yetu ifurahi na kukunjuka. Haleluya! Kanisa tuko pamoja, kanisa tuko pamoja. Amina sana, amina sana. Hatuwezi kumsimamisha baba na mama kabla hatujatimiza 150,000 inayopungua. Ninaomba aliye na 10,000 pita mbele tuweze kumpa baba shilingi 1,000 hizo, wala hatumpi baba, sisi tutamkabidhi kisemeo. Tukimpa baba ana majukumu mengi, Kuna siku moja alikuwa anatoa mfano hapa, akasema kulikuwa na hela mle ndani, yeye akaichukua akaipeleka kwa baba askofu wa kanda. Mama nadhani anahitaji naye anataka hii hela imeenda wapi? Anauliza baba, hela ilikuwa hapa, nimeipeleka huko kwenye utumishi ofisini kwa Bwana Mungu. Mama alinyamaza. Sasa na sisi tufanye kitu kwa Bwana. Nasema hivi, kutoka huku mpaka kule mpaka kule, aliye na 10,000 tupite mbele hapa ili tuweze kupata kisemeo. Karibu wazazi, jamani, leo hatuna nyimbo zetu eti tupeleke nyimbo zetu kule, tupeleke nyimbo zetu. Tumekaa kwa huzuni huzuni, na wakati sisi ndio sisi. Amina. Tunaomba wazazi tupate 150,000. Sisi hatuangalii muda. Uzuri na sisi tumekomaa, tunafunga kama masaa 24, 12 ndio utuambie. Kwa hiyo sasa hata tukishinda huko bila kula, hakuna kinakuweka tunakunja uso. Amina. Karibu.
Kuleta tutawakilishwa na walimu, walimu watatuwakilisha kuwakabidhi hawa wageni wetu rasmi, ili wanaporudi nyumbani wakapate kunywa maji. Karibu walimu, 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 tunaomba mtuwakilishe tukabidhi, na wakati huo huo wavulana wawili, wavulana wawili, wavulana wawili, unga pale, wawili wavulana kutoka Beloya, wasichana wawili kutoka Glori, unga hapo. Tumewakilisha sisi wote. Nyuma ya walimu, nyuma ya walimu, nyuma ya walimu. Cheza vizuri, cheza vizuri, cheza vizuri, cheza vizuri. Weka hapo, unaomba mkono, weka unaomba mkono, watoto kule. Wazazi mtieni moyo, wazazi mtieni moyo. Amina, amina. Na nyinyi watoto simameni kwa haraka, simameni kwa haraka. Watoto huko ambapo mtaonekana, watoto huko ambapo mtaonekana.
Mtakatifu azidi kututakasa safi na azidi kama hapana awezaye kumrudia Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu anajiuliza wamekuwa nini hawa, sio wamepeleka makaratasi. Unajua 50,000 taslimu. Mungu awabariki.
kutakaswa safi
Amina sana. Haya, naturudi, naturudi, naturudi. Turudi, turudi, turudi.
hapana awezaye kumrudia Bwana wetu awabariki.
Haleluya. Wakati ni mali, na tuliokuwa tumeandaa kwa mchana huu yaishia hapa. Nitaomba kuwapa maiki wazazi wetu. Yamkini wana cha kusema na baba ataendelea na mengine. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu apewe sifa watoto. Niseme Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwainua katika vipaji mbalimbali. Mungu aonekanie pamoja na walimu wote. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa zawadi mliotupatia kama wazazi. Mungu awakumbuke kwa hilo. Mbarikiwe.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Ratiba yangu hapa inaeleza jambo rafiki kabisa kwa ajili ya kufunga ibada sehemu ya kwanza. Ratiba itakayofuata ataielezea mwalimu, lakini niwatangulizie tu kwamba ni mapumziko na chakula. Kwa hiyo kwa pamoja niombe tusimame sasa, na wageni wetu mliotembelea, tutaomba kuonana kwenye ofisi ya mchungaji hapo. Wale ambao mtaondoka mwahi kurudi jioni, tuna shughuli njema sana, na asanteni kwa wazazi na watu wote, kwa sababu hata haya walioyafanya watoto ni nyie mmeshiriki, hata mchango wa ununuzi wa maiki ya mchungaji na hata zawadi ya mchungaji 50,000. Watoto hawana kipato, ninyi Mliowapatia, ingawa kibibilia mnapompa mtoto inakuwa ni sadaka yake. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako, tumemaliza kwa wakati muda huu, na angalia ratiba zilizo mbele yetu Bwana, na hatimaye e Mungu wa mbingu na nchi, saa 9 tena na dakika 50 tutarudi hapa kwa ajili ya kuhitimisha hadi saa 12. Asante kwa wageni wetu na kwa wenyeji wote, kila mmoja Bwana najua amepokea kitu cha kumsaidia katika kila liwalo. Neno la Mungu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na kwa risala na mambo mengine yote, sifa na utukufu nakurudishia wewe. Haya machache tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.